Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu aliye hai. Kwa siku ya leo nataka niwashauri tena au niwafundishe maana ya wapinga Kristo na kwa nini duniani wapinga Kristo ni wengi. Nataka niwaonyeshe dalili ya wapinga Kristo. Wapinga Kristo ni wale wanakataa maandiko yaliyoandikwa ndani ya Biblia, wale wanaopinga maandiko yaliyoandikwa ndani ya Biblia ndio wanasema wapinga Kristo. Ukisoma kitabu cha Timotheo kinazungumza ya kwamba mwanamke asisuke, yani asisukwe nywele au asimsuke nywele mwanamke. Sasa wewe unasuka nywele au unasukwa nywele, wewe ni mpinga Kristo, huamini lile neno lililoandikwa ndani ya Biblia. Biblia inasema ya kwamba wanawake waheshimu waume zao na wawatii. Kama wewe uheshimu mume wako, humtii, wewe ni mpinga Kristo kwa sababu hukubali neno lililoandikwa. Biblia ikisema ya kwamba msiwaruhusu wanawake wafundishe, wewe unaingia madhabahuni eti wewe ni mchungaji, wewe ni mpinga Kristo kwa sababu huamini yale maandiko, huamini, unapinga maandiko. Biblia inakataza mwanaume kusuka nywele. Biblia inasema wanaume wakate nywele, wakate nywele. Soma Biblia vizuri, wanaume wakate nywele. Lakini siku hizi wanaume unakuta wana maderedi, eti wanataka wawe kama Samsoni. Wewe ni mpinga Kristo. Wanaume unakuta wanavaa mahereni, wanavaa nguo za kike, au ni wapinga Kristo kwa sababu Biblia haijawaruhusu. Sasa wewe ujichunguze, je, unafuata maandiko au unayapinga? Na wewe ni nani mpinga Kristo? Wapinga Kristo ni wengi, tunaishi na wapinga Kristo. Sasa kuanzia leo soma Biblia, uisome vizuri. Je, unafuata maandiko au unayapinga maandiko? Kama yale maandiko yanasema wewe mtii mume wako, mheshimu na umtii, lakini unafanya kinyume, wewe ni mpinga Kristo. Kama wewe ni mwanaume, neno la Mungu linasema kwamba mpende mke wako na humpendi, maana yake unapinga andiko la Kristo, wewe ni mpinga Kristo. Biblia inasema kata nywele wewe mwanaume, na hukati nywele, unafunga madredi, unasukwa. Biblia inawakataza wanawake wasisukwe. Je, itakubali mwanaume asukwe? Jibu ni hapana. Wewe ni mpinga Kristo. Jiandae vizuri, soma Biblia na utafakari mara mbili. Kitu kingine kinanishangaza, wachungaji mko wapi? Manabii mko wapi? Mbona siwaoni? Mbona hayo yote yamo ndani ya Biblia? Wapinga Kristo ni wale hawakubali maandiko yaliyoandikwa ndani ya Biblia, wale hawafuati maandiko ndio wapinga Kristo. Wachungaji mnafundisha nini? Mko wapi? Mbona siwaoni? Mbona mnarudisha watu nyuma na mnatumia Biblia? Mmebahatika kusoma Biblia na kuelewa, mbona hamwafundishi kondoo za Bwana? Mnazirudisha wapi? Mnazipeleka wapi? Vitu vya kuwajenga kondoo za Bwana na kuwaelimisha na kuwashauri na kuwaonya, hamwafundishi, hamwaelekezi. Eti wewe ni mchunga kondoo, unazichungaje wakati unazipotosha? Wafundishe kwanza wajue wapinga Kristo ni watu wa aina gani. Wapinga Kristo ni wale wanapinga yale Kristo aliyosema. Wapinga Kristo ni wale hawakubali yale maandiko.
Yaani hawakubali maneno Yesu Kristo mwana wa Mungu alisema. Hawakubali maneno Mungu aliye hai alituma mitume. Au ndio wapinga Kristo? Je, wewe uko nani? Tafakari mara mbili, uko wapi? Wewe ni mtu aina gani? Unaweza ukawa unaenda kanisani, umefungua makanisa, lakini ukubali maandiko. Wewe ni mpinga Kristo. Ndugu zangu, huu ndio ujumbe nilikuwa nao wa kuwashauri ninyi na kuwafundisha na kuwaonya. Ni mimi Prophet James Ndayishimiye.